Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni hiki ambacho kimetokea muda si mrefu, tunasema ni breaking news kutoka huko Marekani. Joe Biden ajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais wa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa atasitisha kuwania tena uchaguzi huo, akisema hii ni kwa manufaa ya chama chake pamoja na nchi ya Marekani. Na hii inakuja ni miezi 4 tu kabla ya Waamerika kupiga kura kusimamisha kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House. Lakini pia ni kukumbusha ya kwamba hii inafuatia wiki za shinikizo kubwa kutoka kwa wanademokrasia wenzao baada ya utendaji wa mdahalo ulioyumba dhidi ya Donald Trump wa chama cha Republican mwishoni mwa Juni. Katika barua iliyotumwa kwa akaunti yake ya mtandao wa kijamii, alisema imekuwa heshima kubwa maishani mwake kuhudumu kama rais wa Marekani, na ingawa imekuwa nia yangu ya kutaka kuchaguliwa tena, naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi kwa mimi kujiuzulu na kuzingatia tu kutimiza wajibu wa rais kwa kipindi kilichosalia cha muhula wangu. Alisema katika taarifa yake atalihutubia taifa kuhusu swala hilo wiki ijayo. Rais Joe Biden amemshukuru makamu wake Kamala Harris akisema alikuwa mwenzi wa ajabu, na acha nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Marekani kwa imani mliyoweka kwangu, taarifa yake iliongeza. Ninaamini leo na daima nina kwamba hakuna kitu ambacho Amerika haiwezi kufanya. Tunapofanya pamoja, inabidi tukumbuke sisi ni Marekani. Wiki iliyopita alirudi nyumbani kwake huko Delaware baada ya kugundulika na COVID, lakini alisema Ijumaa alikuwa anaendelea vizuri na anatazamia kurejea kwenye kampeni wiki ijayo. Hapo awali alisema ni Bwana Mwenyezi pekee ndiye anayeweza kumfanya ajiondoe, lakini baadaye akasema angefikiria kujiondoa ikiwa atakuwa na hali ya kiafya. Hii ni taarifa kubwa mno. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza rasmi ya kwamba anajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Marekani ambao uchaguzi unatarajiwa kufanyika siku miezi michache iliyobakia, kama miezi 4 iliyobakia, lakini kubwa zaidi ni Biden kutangaza kujiondoa. Kama unakumbuka, nilikusogezea hapa taarifa ya kurejea Delaware nyumbani kwake, alikutwa akiwa na COVID-19, lakini kubwa zaidi ni kwamba tangu mdahalo kati yake na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuonekana ya kwamba umri umekwenda, lakini pia namna ambavyo mdahalo huo ulikuwa umekwenda, ni wazi Donald Trump alionekana kuwa ni mwenye hoja, lakini pia alimzidi kwa kiasi kikubwa Joe Biden, na hivyo kupelekea watu wengi kutaka aachie ngazi na asigombee tena urais, lakini kubwa zaidi ni kutokana na umri wake, ya kwamba umri wake umekwenda sana. Na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama ni miongoni mwa watu ambao wamemshauri kuweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro. Uchaguzi wa Marekani mwaka 2024 moja kwa moja, Joe Biden ajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani. Ni taarifa kubwa mno, na nikwambie tu kitu kingine ya kwamba taarifa hii ya Joe Biden kujiondoa ameweza kuichapisha kwenye mtandao wake wa X kwamba anajiuzulu kama mgombeaji katika uchaguzi wa mwaka 2024 na kwamba atazungumza na taifa baadaye wiki hii kuhusu uamuzi wake. Lakini makumi ya wabunge wa chama cha Demokrati wamemuhimiza hadharani mzee huyo wa miaka 81 kujiuzulu baada ya utendaji wake wa kutetereka kwa mjadala mwezi uliopita dhidi ya mpinzani wa chama cha Republican Donald Trump mwenye umri wa miaka 78. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi ili tukujuze na kukuhabarisha mengi zaidi, lakini kubwa ni Donald Trump ndiye ambaye bado anaendelea kuzungumzwa zaidi, na hivi tunavyozungumza Biden Amejiondoa kwenye kinyang'anyiro. Je, nani atachaguliwa kuja kugombea nafasi hiyo na kupambana na Donald Trump? Mengi zaidi tutaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali nizidi kukuhimiza endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.